Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kimeripoti kuwa baraza la wanawake la chama hicho BAWACHA limesambaratishwa kwa mabomu ya machozi. Kimesema jeshi la polisi Bariadi limevamia kikao cha ndani cha BAWACHA kilichokuwa kinaongozwa na mwenyekiti wao Halima Mdee pamoja na katibu mkuu wao Grace Tendega na kuwatawanya waliokuwa kikaoni. Polisi wenye silaha za moto wakiwa wamejaa kwenye magari wakiongozwa na OCD na OCD wamevamia kikao hicho katika ukumbi wa Double S mjini Bariadi na kumlazimisha mmiliki kufungua mlango wa dharura baada ya kushindwa kupita milango ya mbele iliyokuwa imefungwa. Baada ya kuingia ndani, polisi waliwaambia wanachama wa CHADEMA wanatakiwa kutoka nje, wakiwataka kuondoka eneo hilo wakidai kuwa kikao hicho si halali. Baada ya wanachama hao wa CHADEMA kugoma, polisi wakaanza kupiga mabomu ya machozi na kukamata viongozi na baadhi ya wanachama. Katika mtandao wao wa Twitter, CHADEMA wameweka baadhi ya video fupi. Katika mtandao wao wa kijamii wa Twitter wa CHADEMA, vile vile mtandao wa kijamii wa Halima Mdee pamoja na John Heche na wanachama wengine wa CHADEMA wameweka baadhi ya video zikionyesha namna ambavyo tukio hilo lilivyotokea. Zaidi katika hilo, kuna baadhi ya video ambazo zinaonyesha wanachama wa CHADEMA wakila ubwabwa na kukata keki licha ya kupigwa mabomu hayo ya machozi, kwa mujibu wa taarifa ambayo wameitoa kwenye mtandao wao wa kijamii wa Twitter na ambazo wanaendelea kusambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Asanteni sana, kwaherini sana. Hii keki jamani, hii keki tunaikata afu kila mtu anaondoka na nini?
Weka baraka, weka baraka kidogo.
Asanteni kwa keki, lakini tunaikata kama ifuatavyo.
Picha. Nini? Picha. Picha. Wale picha.
Kaeni picha ionekane vizuri.
Acha asimame.
Tusimame.
Acha asimame.
Makamanda people. Lakini pamoja na yote
Sisi siku zile ya mabomu ya hitimisho 2018 sema eti Nyerere akasema nivunje na mguu wangu hapa. Walimwagia maji ya oshosha mpaka gari ikaisha. Amesema hivi hivi. Walimwagia maji ya oshosha mpaka yakaisha yeye na Kisumura.
Wanajikuna. Hey, sisi hatuogopagi, sisi tuna vichwa vigumu Msoma.
Sisi hatuogopi. Sisi tunachukua maji tunawarushia.
Ukisikia kanda maalum ni hile. Wafikiri tungekuwa kwetu pale yote angetokea. Hatuogopi. Tunatoka kanda maalum.
Si wenyewe Tarime hatuna ujinga huo.
Tuna roho ngumu.
Sio wangekuja tufanye kikao Musoma.
Mbona sisi Serengeti tunafanya na hamna anaye.
Hawakuja kuvamia wanawake, wana watoto wanapiga mabomu.
Yaani unajua hao viongozi ambao ni viongozi wa kanda, siku nyingine mkienda msituite kuja huku, wala siku nyingine nikiitwa kuja huku
Wanawake kwenye simu tuna kwenye pochi kuna simu, kuna shahidi na boda. Ndio tumebeba kwenye mapochi yetu.
Yaani Majemba anayo Bunda anajua kabisa.
siji.
Yaani angewaleta.
Aidha, jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoani Simiyu ili kuweza kutueleza kinaga ubaga kulikoni, nini kilichojiri kati ya polisi na Chadema zinaendelea licha ya taarifa za awali kueleza kwamba kikao hicho hakikuwa halali. Ukiachilia mbali hayo yaliyojiri Bariadi, kule mkoani Songwe, Tunduma, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amepokelewa na maelfu ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama inavyoonyesha kwenye hii video. Pamoja na hayo yote, kwa upande mwingine, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali yeye amekemea vikali vitendo vya polisi kutumia mabomu bila sababu ya msingi kwa ajili ya kushughulikia migogoro ya kisiasa. Bashiru amezungumza hayo mji mdogo wa Kibaya, wilaya Kiteto, mkoani Manyara nchini Tanzania, akiwa kwenye ziara. Anasema hakuna ulazima wa kutumia mabomu bila sababu maalum. Amesema mabomu yanapaswa kutumika kama yalivyotumika kumpiga aliyekuwa rais wa Uganda Idi Amin, lakini wananchi msichokonoe na kuvichokoza vyombo vya dola. Yaani kwamba anasema polisi wasitumie nguvu kubwa kupita uwezo kama kuna sababu ya msingi kutumia mabomu, lakini hapo hapo anasema ninyi wananchi msichokonoe hivyo vyombo vya dola kwa sababu pengine vimetulia. Tukianza kutumia mabomu katika kutatua migogoro yetu ni dalili ya kushindwa kuongoza nchini, kwani hakuna sababu ya kutumia ili hali wananchi wanatii sheria bila shuruti. Alimwagiza mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti kuhakikisha vyombo vya ulinzi na usalama havitumii nguvu kubwa bila sababu ya msingi, kwani hakuna sababu ya kufanya hivyo. Amesema nguvu ya ziada inapaswa kutumika endapo itaonekana kuwa bila mabavu mambo hayawezi kuwa sawa hadi lifanyike jambo hilo. Namna tunavyoona vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havitumii mabavu, ndivyo tunavyopima mfumo wetu wa kisiasa, demokrasia na uongozi ulivyo na unavyofanya kazi vizuri, anasema Dr. Bashiru.
Kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye ndiye msimamizi wa shughuli zote za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu. Kwanza niwapongeze kupitia kwake kwa kazi kubwa mnayoifanya. Wilaya ya Simanjiro ni kubwa mno na ina mahitaji mahususi kwa sababu ya mazingira yake ya kijiografia na ukubwa wake. Kwa hiyo hatua kama hizi zinasaidia sana katika uendeshaji wa shughuli za maendeleo ya wananchi. Nakupongeza sana mkuu wa wilaya na mkurugenzi na watumishi wote wote. Sasa mnaweza ukaona tunapozungumza swala la kumaliza tofauti zetu vizuri ili tuchape kazi, maana yake ni nini? Bila kuwa wamoja hamwezi mkasimamia mambo kama haya yakaenda. Ndio maana mwenyekiti wetu na rais wetu wanasisitiza mshikamano wa watendaji ndani ya serikali na watendaji ndani ya chama na viongozi wa kuchaguliwa. Mbunge nakupongeza sana, madiwani wote nawapongezeni sana. Wosia wangu ni ule ule, tofautianeni lakini msigombane, na tofauti zenu hizo ziwajenge zaidi. Kulikuwa na rabsha rabsha hapa kwenye halmashauri yetu, na kupongeza sana kwamba mmezimaliza, na mkuu wa mkoa nakupongeza sana. Sasa msirudie tena, mjifunze kutokana na tofauti zile.
Sasa kwa sababu kuna uhaba wa maji katika wilaya hii, mimi ushauri wangu ni kwamba mnaweza msiwe na fedha sasa hivi, lakini muanze kuwa na mikakati ya kuvuna maji.
Hata hivyo, mkuu wa polisi wa wilaya Kiteto Fadhili Luoga naye alipata nafasi ya kuzungumza na akasema katika eneo lake hajawahi kutumia mabavu kwenye ulinzi katika kushughulika na shughuli za kisiasa. Changamoto chama chochote cha kisiasa kikitaka kufanya mkutano wake wa hadhara kupitia madiwani au mbunge, wanatoa taarifa kwetu na tunawapa ulinzi, na bila kuwako na tatizo lolote hatuwezi kutumia nguvu, labda pale inapobidi. Alisema mkuu huyo wa polisi wa wilaya ya Kiteto Fadhili Luoga. Kwa hiyo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM anawaambia polisi wasitumie nguvu kubwa katika kupambana na migogoro hii ya kisiasa. Ni taarifa ambayo tunasikiliza upande wa Chadema wanasema kitu gani, lakini pia CCM wanasema kitu gani. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.